Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Bekaflavour, mambo vipi?
Kama kawa nakoje?
Ase fresh. Oh, Oktoba 30 uliposti caption ikisema it is a boy. Hongera sana bro.
Nashukuru mzee.
Umepata mtoto kiume, umemwita jina
Arian.
nini maana ya Arian?
Mtu strong, mwenye heshima, nidhamu, mtu wa dini, unajua vitu kama hivyo.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo toka umekuwa na familia na mziki wako kwa ujumla? Kuna changamoto gani ambayo imeweka ugumu au urahisi?
Mimi familia ndo nimeipata mwaka huu afu. Kwa bado sijakutana na changamoto kwenye familia kwa sababu mgeni mimi.
Oh, unazungumzaje ugumu wa kutoa kazi kama solo artist kama ulivyokuwa umezoea bendi, inakuwa vipi? Yani imedepend katika kuna ugumu au urahisi wa kutoa kazi zako ambazo ulivyokuwa unazisukuma?
Ugumu upo sio kwangu, kwa kila msanii. Yaani kila msanii ukitaka kurelease nyimbo kuna michongo mingi, mipango mingi, ratiba. Kwa hiyo lazima uwe na mikakati na mipango, ujue unapeleka, yani una promote vipi kazi yako kwenda. Lakini kikubwa tunashukuru tunafanya mziki na watu wanatusupport, unaenda. Hilo ndio jambo la kumshukuru Mungu, lakini changamoto zipo. Kila unapotaka kutoa ngoma lazima kuwe na michongo. Yaani uwe na mikakati, la sivyo unabuma.
Okay, management ya bendi na kuwa kama solo artist iko vipi hapa? Yaani inakuwa ya bendi ilikuwa inadidimiza sana au ya solo artist?
Mchongo wa bendi achana nao. Mchongo wa bendi achana nao kabisa. Mchongo wa bendi huo hauna mpango.
Je, mahusiano ya kazi na wenzako ambao mlikuwepo katika bendi?
Mahusiano wale si wasanii na mimi msanii. Alafu sisi tumeishi kitambo, kwa tunawasiliana kama kawaida, tunapiga mastori kama kawaida, maisha yanaenda.
Bana, umekataa mchongo wa bendi, lakini mimi naomba nikuulize swali moja kama utakuwa tayari. Mkubwa Fela alisha kuposti nyumba 4, vipi kuhusu zile nyumba?
Swala la nyumba kitambo kweli rafiki yangu. Yaani mimi unajua kuna vitu vingine sitaki kuviongelea kwa sababu ukizungumzia nyumba ile mchongo wa nyumba umeisha kitambo kweli, yani mpaka leo karibu mwaka na nusu, miaka miwili. Kila mtu alipewa nyumba yake na hati yake, anajua mwenyewe, anaekaa anakaa. Mpaka mimi sijaenda kule nakwambia hata miezi mitatu imefika. Lakini na taarifa kwamba mtu mmoja amewapeleka wazazi wake anaishi kwenye nyumba yake. Wengine bado hajazimalizia na waishi. Kama mimi pia siishi, naishi Tabata. Lakini mchongo wa nyumba kila mtu ana mchongo wake. Hiyo tushamalizanaga na mkubwa kitambo.
Oh, vipi unazungumzaje ngoma ambayo umeachia hivi soon ambayo inaitwa Finally?
Ni ngoma kali, ngoma kali, ngoma nzuri. Unajua tunabadilika kulingana na wakati, muziki unabadilika kila siku. Sisi tulikuwa watu wa kuimba, kulalamika, kufanya vitu vya ajabu. Yaani muziki ule, unajua muziki wenyewe anasema wa kibongo, bongo flava kabisa. Lakini tunajaribu kubadilika kwa sababu muziki unabadilika. Unaona watu wanatoa madude hivyo hivyo, unaona kama yani ya hivyo. Kwa hiyo mimi najaribu kubadilika kulingana na mazingira, naona watu wanavyobadilika, tunabadilika. Sio kwamba tunabadilika mazima tutarudi kwenye style yetu, lakini mimi naamini ngoma nzuri tuna watu wanaipenda na wanaisupport na itafika na kutaka ifike.
Ni changamoto gani ambazo umezipitia kipindi ambacho ulikaa kimya kama muda mrefu au muda mfupi, na vitu ambavyo wewe ulihisi kabisa kwamba kama ni media zisipoti au ni changamoto za wewe kukaa kimya
Kipindi gani yani sijajua kipindi kipi?
baada ya kuachana na bendi?
Kipindi hicho sijakaa kimya, nilikuwa nakaa kimya napanga ratiba na mipango. Yaani naandaa mabomu kwa sababu muziki ukiingia kichwa kichwa yani huwezi kutoboa. Tunaona wasanii wapo wengi. Kwa hiyo kipindi nakaa kimya sio kwamba nilikuwa nimefeli, kwa sababu mimi ni mtu wa kwanza tuseme kupata management kabla yote toka mchongo ule pale ulipotokeaga. Lakini nilikuwa natengeneza mipango na mikakati kwamba tunatokaje, yani tunaanza wapi, tunamaliza wapi. Kwa sababu muziki sio tu unaenda kurekodi, unakuja unashoot unatoa, kuna vitu vingi sana kwenye muziki. Mpaka ukimwona mtu mpaka unakuja kumletea mic unamoji, kahaso kapambana sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaweka mikakati na mipango tujue tunafanyaje, tunaanzia wapi, lakini muda ulipofika tumetoa kazi na kazi imefanya vizuri, tumefika hapa tulipofika. Kwa kulikuwa hakuna changamoto.
Oh, umeonekana umefululiza sana show kibao mikoani na nje ya Dar es Salaam pia, Dar es Salaam pia. Ukubwa na mapokeo ya mashabiki uko vipi?
Ukubwa una ukubwa wake. Ni mapokezi mazuri, watu wananipenda, wananisupport. Na ndio kitu ambacho nashukuru, nawashukuru mashabiki, namshukuru Mwenyezi Mungu. Najishukuru mimi mwenyewe pia kwa sababu mimi ndo nakesha studio, lakini mashabiki ndo wanasikiliza nyimbo na wanakuzipenda, kuzirequest kwenye ma station tofauti. Na anapopata show naenda mikoani kama hivyo, naona napokelewa vizuri. Naenda mimi ni mtu ambaye nafanya sana show peke yangu. Lakini ukibahatika kuona baadhi ya show zangu unaweza kuona kama festival fulani hivi kuna wasanii 7. Lakini nashukuru muziki siku hizi unabadilika na muziki ni mgumu, show ngumu. Ukiona mimi naenda sehemu napiga watu 700 buku show, Ujue mimi ni mtu kati ya watu. Kuna watu wanabuma sana, wanaenda kufanya show mikoani hata watumie wapati. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Yaani kila kitu mimi nashukuru Mungu.
Okay, waambie chochote mashabiki wa Bekaflavour.
Bwana mimi nawapenda sana wadau, nawapenda sana washabiki zangu, nyinyi ndio mnanisupport. Kwa hiyo tusichokane, tuendelee kusapotiana. Mzigo mpya ndio huo hapo. Ingia YouTube kacheki. Finally.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.